Halo rafiki, karibu tena. Hapa ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha, na mimi ni Mchungaji Enos Mwakalindile nikishiriki pamoja na wewe siri za maisha, siri za maisha yenye furaha na amani na upendo mwingi. Na hapa ningetamani rafiki usidanganyike tena, hakuna kuambatana pasipo kupatana. Amosi 3 fungu la 3 anasema hiyo haiwezekani. Hawawezekani watu wawili wakatembea pamoja wasipopatana. Unajua ukweli huu uko wazi sana, lakini kumekuwa na wakati mwingine na imani ya kwamba yani mtu unaweza ukikaa naye karibu unaweza kuona kabisa yani huyu hatupatani, yani huyu hatuko pamoja, hatuendani. Au unaweza kukuta wewe unakunywa pombe, yeye hanywi pombe, lakini unasema Mungu atajalia tutapelekana tu hivyo hivyo, au nitavumilia tu hivyo hivyo. No, no, no. Ikiwa kama kunywa pombe kuna kuboa yani kuna kuchukiza, alafu mwenzako anafanya chukizo hilo, hilo itakuwa mwiba. Haiwezekani yeye anafurahia hicho ambacho wewe unachukia na bado mkawa meza moja mnasema mnashiriki furaha moja. Haiwezekani. Katika mahusiano yale ya awali, watu tunapotafuta kwenda pamoja, kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho tunatakiwa kuchekecha, kupima na kuona kweli tunaendana hivi, mawazo yetu yanaendana hivi, malengo makuu ya maisha tunaendana hivi, njozi zetu zinaendana hivi, Mungu wake ni Mungu wangu hivi, anayoyathamini maishani ndio ninayoyathamini maishani hasa hasa. Ikiwa kama unaweza ukajibu maswali haya kwa kusema hapana, no, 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 usidanganyike, hamna kwenda pamoja, huko ni giza na utelezi mtupu. Na mwishoni utaanza kusema mimi nidhani angebadilika, mimi nidhani angeenda na mimi, mimi nidhani ningemkunja samaki huyu mkavu. No, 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 no. Ikiwa kama hamwezi kupelekana pamoja mkiwa marafiki, mkiwa wachumba, huko kwenye ndoa ndio kazi kubwa zaidi. Basi lakini ukiwa kama na wewe umeingia kwenye mahusiano tayari haya ya ndoa na unaona kabisa mwenzako hampelekani, no, inabidi kufanya compromise sasa, inabidi kufanya mapatano. Kuna kukubaliana, kutokukubaliana. Peaneni nafasi. Kuna kama mna misimamo mikali imetokea, haiwezekani mwenzako ukamshawishi, usimlazimishe. Mwache mwenzako awe vile na umfurahie, furahianeni katika tofauti zenu. Maana mkisisitiza zile tofauti zenu hampelekani sasa. Yaani itaishia kwamba gari inazima sasa, aliendi mbele. Ili liende mbele sasa ni wakati wa kukazia yale mambo mnayopatana, yale mnayopelekana. Kukazia zile tofauti zenu ni kukataa kuendelea mbele na mahusiano. Kulegeza yale mambo ambayo mnatofautiana na kukazia yale mambo mnayopatana ndio kuendelea na safari ya maisha. Ile misimamo mikali usilazimishie kwa mwenzako, na umwache mwenzako na misimamo yake, na mkazie yale mambo ambayo yanawaleta pamoja, na mtaona mnapelekana. No, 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 no. Hakuna kuambatana pasipo kupatana. Mungu akubariki rafiki yangu, ukiwa katika urafiki wa ndoa au ukiwa katika urafiki wa mahusiano, tambua hilo. Mahali pa kufanya compromise, kwa kufanya mapatano, fanya mapatano mapema ili uendelee kuendelea kuona raha na furaha maishani. Hakuna furaha ya kulazimisha mwenzako aende kusini wakati anasisitiza kaskazini. Ni mivutano inayochosha, inayoliza. Kwa nini kujichosha zote bure? Bwana kubariki mnapotafuta kupatana ili mweze kuambatana maishani. Amosi 3 fungu la 3. Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha katika Mwanga mzuri kabisa wa Bwana. Mimi ni Enos Mwakalindile, ninakukaribisha tena ushiriki pamoja nami siri hizi. Usiache kusubscribe ili video inayokuja uweze kupata taarifa ikufikie moja kwa moja kwenye news feed yako ya YouTube. Lakini pia usisahau kushiriki, kushare video hii pamoja na wale wapendao, tukisambaza siri hii za maisha kwa wote, ili watu wasibaki gizani tena. Katika jina la Yesu, Bwana akubariki sana. Karibu tena.